Nikiwa ndani ya Adobe Illustrator CC Home view guys, nitaelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza kuanza kuitumia Adobe Illustrator ndani ya Microsoft Windows. Kitu cha kwanza kama nilivyosema, hii ndio view ya as unavyokuwa open Illustrator for the first time, inakuwa na muonekano huu hapa. Sasa hapa kuna vitu vingi sana. Kwa mfano, ukija huku juu kuna menus, kuna file, kuna edit, object, type, select, effect, view, kuna window na kuna help. Ukishuka chini vile vile kuna buttons mbili, kuna create new na kuna open. Also ukija huku kuna kama template file ambazo you can start by clicking them kama fast starting na kuweza kutengeneza document ambayo inakuwa na units ambazo ni predetermined kama preset. As you can see hapa kuna A4 postcard, web large, iPhone X, kuna HDTV 108 ambayo ni 1920 per 1080 pixels na then kuna custom size. Sasa nitaelekeza how can you start a new document in Illustrator for the first time. Kitu cha kwanza ukija huku kwenye menu, kwenye hapa menu ya file, unaweza ukaclick file ukaja new, ukaclick hapa kwenye new, ita pop up window ambao ni new document but with some details ambazo utahitaji kuziseti ili kupata size ya document na artboard ambayo unakuwa unaitaka. So hapo utaweka jina, utakuja vipimo na vitu vingine. So this is first option. Second option ni create new hapa kwenye hii button. Ukiclick hapa create new, ita pop up window sawa sawa na mtu ambaye atakuja click file new. So new, create new, then utachagua ni jina gani la document na size gani ya artboard pamoja na orientation ya artboard, kama wewe ni portrait au landscape, na idadi ya artboards pamoja na color mode, then you'll be green to go. Third option, option ya tatu ya kuanzisha document ndani ya Adobe Illustrator CC, ukiachana na file new, create new, unaweza kutumia shortcut katika keyboard yako ambapo ukiclick control N ndani ya keyboard kama unavyoona kwamba control N ina pop up window ambayo ni same thing sasa na somebody who will create new au mtu atakayekuja file new. Na ukiangalia hapa kwenye file new huku mbele katika shortcut yake kwamba shortcut yake ni control N. Ndio maana ukiclick control N unapata window hiyo ya kuweza kuingiza details za your document. Okay. So to proceed. So baada ya kume pop up new window hii, kitakachofuata hapo ni kuingiza taarifa za hiyo dokumenti yako, ambapo sasa cha kwanza ni jina. Hapa anasema preset details. Hapa ni jina, hapa amesema ni untitled one, but tuingize tuseme math shapes. Math shapes. Shapes tutengeneze maumbo ya hesabu. Okay? Hiyo ndio jina, tuseme ni jina la new document yetu. Baada ya hapo kuna vipimo sasa. Ile document iwe na size gani huko ndani, yani artboard yake iwe na size gani. Umeona, kwa mfano hapa nasema ukija hapa ameandika points. Hizi ni vipimo ambazo zinaweza zikatumika ndani ya Illustrator na katika baadhi ya graphic designing software. Ukiklik hapa katika hii drop down menu ita pop up hizi options zingine. Kwa mfano kuna pixels, point, picas, inches, foot, foot na inch, yards, millimeters, centimeter pamoja na meters. Sasa mimi nitatembea na pixels katika tutorial hii. Baada ya hapo nitakuja kuseti sasa width. Unaona hapa andika width, hapa height. So hizi hapa ni upana, width ni upana. Kwa dokumenti yangu itakuwa na artboard yenye upana wa 19 na 20 pixels, alafu hapa katika height nitakuwa na 1080 pixels. Yeah, manake upana kwa hivi itakuwa ni 19 20, alafu urefu wa hivi itakuwa ni 1080. Baada hapo nitakuja hapa nasema orientation. Sasa orientation unaweza kukifanya kitu kikawa ni portrait au kikawa ni landscape. Sasa kwa kuwa tumeona width ni kubwa kuliko height, ita sound zaidi kama tukiweka landscape. So to stick na landscape. Option inayofuata ni artboards. Artboard tuweke moja, nitakuelekeza nini maana ya artboard katika document ya Adobe Illustrator. Baada hapo huku chini details zingine zinazotakiwa kusetiwa, kuna hapa nasema color mode. Kwenye color mode Hapa inategemeana na kama wewe unaenda kuprint hiyo kitu unataka kuidesign au hutokiprint. Kama utakiprint weka CMY color mode, lakini kama utaenda kuitumia katika displays za electronic devices kama computers, utamrusha mtu katika simu, katika TV, na any kind of device ambayo electronics, weka RGB color mode. And me tatembea na RGB color mode kwa sababu I want to print this. Baada ya hapo, hapa kuna raster effect, tuache high 300 pixel per inch kwa sababu nataka iwe na high quality. Hiyo ndio raster. Kumbuka hii ni vector graphics software, but there must be some kind of raster effect. Kwa hiyo amesema ziwe ni pixel 300 kwa kila inchi katika display yako. Baada ya hapo I think you are done. So ukikamilisha hapo unaweza click hapa, anasema create. Kwa niki create nitakuwa nimetengeneza document ambayo itakuwa na settings zote nilizoziingiza hapa pamoja na maelekezo mengine. So create. Yep. So tayari tuko ndani ya document ya Adobe Illustrator. Muonekano wa document hii una mambo kadhaa. Ukizoom out hivi utakutana na rangi mbili, rangi tatu tofauti. Kuna huku kwenye more gray, lakini kuna gray ambayo ni more darker, ambayo ni deep gray, halafu kuna white. Nikizidi kuzoom out utaona hapa ndio mwisho wa kuzoom out. Huku hii rangi ya huku pamoja na hii hapa na hii sehemu yote, vyote vinavyoonekana hapa tunasema ni document ya Adobe Illustrator. Lakini hii hapa hii gray ambayo ni deep kidogo tunasema ni canvas. Ni canvas. Halafu hii hapa nyeupe tunaita ni artboard. Kama nilivyokuelekeza kwamba kule tulisema kwenye artboard hapa kwamba utaweka vipimo, utaweka idadi ya artboard iwe moja na utaifanya iweze kulala. Ndio maana ya kwetu hii hapa imelala hivi, yani hapa kuna hapa mpaka hapa kuna 19 20, halafu hapa mpaka hapa kuna 10 80. Lakini mtu angeweza akatengeneza document ya hivi akaisimamisha hii kaa kinyume kwamba hapa mpaka hapa inakuwa ni 10 80, halafu hapa mpaka hapa kwa 19 20. Kwa mfano nikiassume kama natengeneza mpya nikaweka tuseme pixels something kama nilikuwa nitoke hii hapa, halafu nikaisimamisha hivi, nikifanya hivi, umeona hii inakuwa imesimama, manake hii ni portrait, lakini hii hapa ni landscape. Okay. So hii nyeupe inaitwa artboard ambayo tuliipa size ya 19 20 10 80. So hii sehemu nyeupe ambayo tumesema ni artboard ina kazi yake muhimu sana, ambapo from the name ni art then board, yani ni kibao cha kufanyia art. Yani zile design zako zote zinakaa hapa katika nini? Katika artboard. Na unavyokuwa una export au unaenda kuprint, kila kitakacho printika kitakuwa ni kile ambacho kinapatikana tu hapa ndani ya hii artboard yako. Apart from that, hauwezi kuprint kitu ambacho kiko nje ya artboard. Kwa mfano umetengeneza kazi afu unataka print, vitakavyoonekana kwenye print yako itakuwa ni vitakavyokuwa hapa katika hii sehemu nyeupe. Vyote vilivyoko nje, kwa mfano ikiwa hivi, ukaenda kuprint itaikata hii, itatoa hii ambayo iko ndani ya artboard. Okay. So whole view ni document, hii hapa ni canvas area, alafu hii nyeupe ni artboard. Okay. Hivyo. Another thing is unaweza kuweka artboard zaidi ya moja ndani ya document moja. Kwa mfano, naweza nikatengeneza a thing hapa nikasema control new, niseme nitengeneze kitu kingine, nitengeneze document nyingine kwa 10 80. Unaweza kuweka artboard zaidi ya moja. Nichukulie okay. Niseme hii hapa ni Instagram, tuseme ni Insta post, niseme ni Insta, niite Insta post, tuseme ni post ya Insta. Sasa unaweza kutengeneza zikawa artboard zaidi ya moja. Kwa mfano zikawa artboard tatu, niweke tatu hapa kwenye namba artboard tatu, then niweke RGB hivyo. Baada hapo niki create new hapa tatengeneza document nyingine yenye artboard tatu. Kwa hiyo mtu anaweza kaa na document hata zaidi ya nne ndani ya Adobe Illustrator, na kila document inaweza na artboard zaidi ya moja. Kwa mfano kuna artboard hapa, kuna artboard hapa, kuna artboard hapa. Ndio maana sometimes unakuta mtu katengeneza post ambazo zinakuwa ni slide zile na slide kwenda kulia na kwenda kushoto, lakini zikawa zina ujumbe mmoja. Kwa hiyo anakuwa ametengeneza ndani ya document moja ya Illustrator, lakini anaweka artboard zaidi ya moja na kuweza kuweka zile details zake katika post anayoitaka.
So mpaka hapa tuna Illustrator ambapo kuna document mbili. Document ya kwanza ni math shapes, alafu document ya pili ni post, ni Insta post. So baada ya kuwa umeelewa hivyo, kitakachokuja kufuata sasa hapo ni jinsi ya kuweza kufanya kile ambacho unataka kukifanya, na kitu cha msingi zaidi ni kuweza kuelewa zile shortcuts, zile functions, zile menu na zile tekniki zingine ambazo unazihitaji kuweza kuzitumia kuweza kufanya kile ambacho unataka kukifanya ndani ya Adobe Illustrator. Kwa mfano, nitakupa tip kidogo. Ukiona hii document hii, huku juu kuna hizi hapa menu, unaziona kuna hizi menu na hizi options zake zingine, halafu huku pembeni kuna hii kitu tunaita tool panel. Tool panel ambayo inakuwa ina tools from the name tool panel, maana hapa kuna tools. Kwa hiyo katika tools hapa unakuwa unachukua kifaa ambacho unaweza kukifanyia kazi, unakitumia kufanyia kazi. Kwa mfano mdogo tu, tutumie shape tool ambapo ni hapa kunakuwa kuna shape tool ambapo kunakuwa kuna maumbo kadhaa, kuna rectangle, kuna round rectangle tool, kuna ellipse tool, kuna polygon tool, kuna star tool, kuna flare tool. Tutumie hizo kutengeneza maumbo. Kwa mfano akisema tutumie rectangle na ellipse kutengeneza maumbo ya hesabu kama ilivyosema ni math shapes. Unaweza kuchora duara, unaweza kuchora duara hivi. Unaweza kuchora duara. Okay, unaweza kuchora duara na unaweza kuchora nusu duara hapa. Maanake ukiwa umeshikilia hii ellipse tool unaweza kuchora duara, unaweza kuchora nusu duara. Na nusu duara unalichoraje? Kama ukichora duara, maanake duara ukilichora afu kalikata hapa katikati, maanake utapata nusu duara. Kwa hiyo nitachora duara, then nitachora rectangle ambayo itaanzia katikati hapa ya duara, then nitaziselect zote, kisha nitakuja katika shape builder tool hii hapa, na then nita click alt katika keyboard na then nita slice kuondosha hii part. Okay, and then nataka tena nichore robo tatu. Nitavuta tena hili duara, nitalikopi na nitalipaste hapa, and then nitachukua pen tool. Katika Illustrator kuna pen vile vile, nita click hapa, nitaweka hapa, na then nitakuja nita select hii line, nitaiselect hii line, nitaicopy, nitaipaste in front, na then nitaizungusha kwa nyuzi 90, then nita select kila kitu, alafu nitakuja nita slice hii hapa, nitakuja nitazichop hizi hapa kwa shape builder tool nikiwa nimeshikilia alt, na then nitazijoin hizi hapa. And labda nataka tena nitengeneze robo duara, nitakuja hapa, nitachukua hii nusu duara, nitaicopy na kuipaste hapa, na then nitachukua rectangle tool, nitaselect kila kitu, shift M kuchukua shape builder tool, nitaslash hapa. So keep going. Nataka nitengeneze pembe nne. Pembe nne shortcut ni M. So kila kitu kinafanyika hapa katika hii hapa artboard. Nataka nitengeneze labda hiyo ni pembe, hiyo ya kwanza ni pembe nne, ni pembe nne ambayo ni hii hapa, ni pembe nne ambayo ni square, perfect square, yani ni mraba. Urefu na upana vinalingana. Kwa hiyo naweza nikaweka tena hata pembeni ambayo ni mstatili na nikatengeneza trapeze the same way. Trapeze nitakuja nitachukua shape nyingine nitaichora hapa, then nitaizungusha kimtindo hapa na nitaselect zote, alafu nitachukua shift M ambayo ni shape builder tool. Hizi shortcut utazijua, hakikisha una subscribe kwa more videos. Nitaselect hapa, maana yake natengeneza trapeze. Nikiona hainipendezi naweza nikaivuta hapa. Vivyo naweza nikatengeneza trapeze nyingine tofauti na hiyo. Nikafanya hivi, nikachukua hata huyu nikamweka hapa, nikampunguza size kuwa kama rectangle ya kukatia, then nikam rotate namna hii, nikaweka hapa. Okay. Nika select zote, nikachukua shape builder tool hapa, shift M ndio shortcut yake katika keyboard, niki alt click, niki click hizi hapa, natengeneza trapeze ambayo itakuwa inaonekana namna hiyo. Naweza nikachora kitu kingine tena, nikija hapa kwenye shape tool, nika right click, nikaja katika polygon tool, naweza nika click hapa nikapata hii hapa, nasema sides ziwe saba, seven sides, nikatengeneza shape kama hili hapa, tengeneza shape kama hili hapa, na vivyo naweza nikaja nikatengeneza shape lingine kama hili hapa, nikamchukua huyu nikamweka hapa, lakini nikampunguza, alafu nikamweka katikati ya hili duara, nika align hapa, then nika select shape builder tool, shift M, nikachopwa hivyo. Okay, na au naweza nikasema vivyo nikatengeneza star, umeona M star tool, nikatengeneza nyota hapa ambayo inakuwa ni perfect.
Umeona hivyo? So kila kitu kinafanyika ndani ya artboard ya Adobe Illustrator document, ambapo you can keep changing the color of any shape you want along the document kutegemeana na wewe unapendelea rangi gani, kazi yako iweze kuonekana tofauti na vitu vingine until the end mpaka uko kutaka kufika. So that was a few tips on how to start a new document ndani ya Adobe Illustrator. Something important, ukimaster kuweza kufanya nilichokifanya hapa, kuweza kufungua document na kuweza kuset units kutegemea unataka kwenda kutumia kazi yako wapi, unataka kuprint, utaki kuprint. Kama unataka kuprint utachukua A4 size. Kama unataka kwenda kupost mtandaoni, inabidi ujue unaenda kupost katika mtandao gani na ni aina gani ya post. Lazima unajua ni jinsi gani ya kuingiza units zako hapa tulivyoingiza units. So guys, hakikisha una subscribe kwa sababu more videos are coming. Video namba 2 nitaelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukazitumia tools hizi hapa pamoja na menu zote hizi kuweza kufanya lots of functions ndani ya Adobe Illustrator. Subscribe also on Instagram for the same name Digital Lab and Koba Stars, or TikTok for the same name as Koba Stars. Vile vile usisahau kushare link ya video hii pamoja na link ya channel nzima, kwa sababu apart from Illustrator kuna tutorials na teachings nyingi ambazo nazifanya kuhusu digital technology softwares kama Word, Excel, PowerPoint, Adobe Photoshop, hizo kama After Effects, Premiere Pro and all other shit you need to know katika digital technology. Until next time guys, bye bye.